Mtazamaji, tunafurahi sana kuendelea kuwa nawe kwenye taarifa za Jukwaa la KTN, ambapo leo tulivyokueleza awali ni kwamba tumepumzisha makala yapendayo ya kilimo bora ili tuweze kutathmini hali ilivyo nchini kutokana na taarifa ambazo zinatufikia kuhusu mifugo wanaofariki kutokana na athari za kiangazi. Na ndiposa leo tuko na katibu mkuu katika Wizara ya Mifugo Harry Kimtai aweze kutueleza mengi zaidi. Jana naibu rais alitangaza kwamba katika kipindi cha majuma mawili takriban shilingi milioni 87 zimewafikia wakulima ili kuweza kununua lishe. Katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita takriban shilingi milioni 7 80 na ngapi?
Milioni 706.
Milioni 706 zimetumika katika kuwasaidia wakulima na wafugaji nchini. Shukran sana kwa kuwa nasi katika taarifa zetu. Na tulivyozungumza na Elvis amesema kwamba wameona mifugo waliofariki. Jana serikali ilisema hakuna mtu ambaye amefariki kutokana na kiangazi. Je, unaweza kutueleza kwamba kuna mifugo ambao wamefariki kutokana na kiangazi au la?
Nataka niseme kwamba hatujapata thibitisho kamili kwamba kuna mifugo ambao wamefariki, lakini kulingana na NDMA ambayo inashughulika na mambo ya janga katika nchi, hatujapata thibitisho lolote. Kwa hivyo kulingana na sisi kama idara, pia tuko na maofisa ambao wako katika kaunti mbalimbali na hakuna kaunti yeyote ambaye imetupatia ripoti kwamba tumepoteza mifugo. Kwa hivyo hiyo ni mambo ambayo tungetaka tuendelee sana tujue na tuthibitishe kama kweli mifugo wamekufa. Na nataka nisema hivi, katika ukiangalia jamii kwa jumla tunakuwa na mifugo na jamii na mahindi ama chakula zingine. Wakati baa la njaa likitokezea, ya kwanza kuathirika ni mambo ya chakula, kama ni mahindi, kama ni maragwe, hiyo ndio ya kwanza kuathirika. Nyasi pia inaathirika. Baada ya nyasi tunakuja kwa mifugo. Sasa mifugo ndio inaathirika. Baada ya mifugo ndio sasa binadamu wanaathirika. Hiyo ndio ile ukiangalia katika ecology ya society na vile tunaishi katika mazingira yetu, baa la njaa zikitokezea sio kitu ambayo inafanyika kama accident, ni kitu ambayo inakuja polepole na inadhuru mazingira yetu, kuanzia nyasi na kuja maji, upungufu wa maji, kisha mifugo. Baada hiyo ndio tunaona binadamu wanafariki. First line of
Kwa hivyo mmekuwa lakini mmefuatilia hizi taarifa ambazo zimekuwa zikiangaziwa katika vyombo vya habari.
tumekuwa
Nakumbuka kuna viongozi ambao wanasema ni picha za awali, picha za kitambo, lakini tuko nao wanahabari katika kaunti hizi ambazo zimeathirika na wanaleta hizo picha wakionyesha kwamba kunao wamefariki.
pia sisi tunafuatilia kwa sababu tuna maafisa wetu mbalimbali, na hili tulianza kikao cha kwanza ya serikali tulianza kukaa mwezi wa Januari, mwezi wa pili ndiposa tulianza kujua tulipopata ripoti, kwa sababu katika wakati huu tuna teknolojia mpya, mambo ya satellite, na NDMA ambaye ni idara ambayo inashughulika na hiyo mambo, wanga inaangalia zile satellite pictures, inatuambia kama kuna upungufu wa nyasi imefika kiwango gani, na kwa hivyo inatuelezea tuko sehemu gani katika mambo ya njaa. Kwa hivyo njaa sio kitu ambayo itakuja tu, ni kama vile tuseme mvua inaweza ikanyesha kubwa siku ya leo, kesho hakuna mvua. Njaa ni kitu inakuja pole pole.
Kwa hivyo kufikia sasa, kutokana na hizo picha ambazo mnazozipokea kupitia mitambo ya satellite unavyosema, unaweza kutueleza hali iko vipi kulingana na tathmini yako, hali iko vipi kule katika kaunti?
Kwa sasa hatujafika ile tunaweza tukaita red alert. Kwa hivyo vegetation ambayo tunaitumia inaitwa the normalized difference vegetation index, ambaye ni taaluma mpya ya kupima mambo ya vegetation cover, yani nyasi vile ilivyo. Kwa hivyo saa hizi hatujafika ile nasema tunaweza tuka ile red, ile mbaya, kwa sababu tuko between 20 and 45. Some areas utapata iko 20, some areas utapata 45, which is alarming, tunaita alarming. Lakini tukifika ile below 0 and 20, hiyo ndio tunaita severe. Hiyo ndio ile hali mbaya, hali tetezi kabisa. Na hivyo hata mifugo haina chochote cha kukula. Kwa hivyo kwa sasa tuko katika ile inaitwa alert, ambapo tukitoka hapo sasa tunashuka chini na tunatarajia kwamba mvua ikirudi baada ya wiki mbili, vile watu wa meteorolojia wametuambia, tutaona kwamba nyasi itaanza kumea, na hiyo ndio itaanza kuleta chakula kwa mifugo, na kwa sababu mifugo ikishapata chakula, binadamu atapata maziwa, watoto watakunywa maziwa, kama ni ya ngamia, kama ni ya mbuzi, kama ni ya ng'ombe, watakuwa wamekunywa maziwa na maziwa itakupatia mtoto afya. Kwa hivyo kulingana na sisi hatujaona wale mifugo wengi tu wamekufa. Yes.
Kwa hivyo mnapopokea hizi ripoti, umetueleza imefikia kiwango ambacho hatuwezi kusema ni hatari, ambacho kinachoweza kuleta wasiwasi humu nchini. Mnapopokea ripoti kama hizi, nini ambacho mnakifanya kwa sasa hivi?
Kwa serikali tumeweka mikakati, vile ulisikia jana naibu wa rais akinena, serikali imekuwa ikiweka mipangilio.
Mnafanya nini?
Kwa sasa nafikiri serikali ilikuwa imetoa bilioni 1.2 ambapo zilienda katika idara mbalimbali, ilienda idara ya maji ili maji sipelekwe katika sehemu ambazo wamekosa maji. Nyingine ni idara ya special programs ili wanunue chakula. Uliona Waziri Eugene Wamalwa akiwa kule Turkana akiwa na distribute chakula. Nyingine ni wizara ya maji na wizara ya agriculture kuangalia kwamba sasa mifugo pia inaangaliwa vipi, chakula ya mifugo pia ianze kununuliwa, kwa sababu kama lishe ya mifugo inaenda chini, lazima tulete lishe zingine ili mifugo iendelee kupata chakula, iendelee kutoa maziwa. Kwa hivyo hii ndio mpangilio serikali imekuwa ikiweka na tutaendelea kuweka
Hiyo lishe imefikia hawa wakulima ama ndio sasa inanunuliwa? Kwa sababu wale ambao wako kule wanasema hawajaona chochote.
lishe, kwa sababu ukiona sisi kama idara yetu tuna mpangilio katika idara yetu ambayo inaita Kenya Livestock Insurance Program. Hii ni program ambaye tunalipia wale jamii ambayo wako chini sana, ambao tunajua kwamba wanaweza wakaathirika na baa la njaa ama wakawa na shida ya ukosefu ya chakula ya ng'ombe ama mifugo. Tunawapatia pesa ili waweze kununua chakula ya ng'ombe na hiyo lishe ya ng'ombe iendelee. Pia wananunua dawa ya ng'ombe. Kwa hivyo wiki mbili iliyopita tulitoa kupitia hiyo program tulitoa milioni 87, na zote kama kwa mfano sehemu ambazo ilikuwa tumeziona ilikuwa imeathirika ni ile ile sehemu ambayo nyinyi pia mnaangazia, na hiyo ni sehemu ya Turkana. Tulikuwa tumejua hizo kaunti 13 ambayo mnasema hizo ndio zile ripoti tulikuwa tumeshazipata na tulikuwa tumeshaanza kuwalipa wale wafugaji wa ng'ombe ili waanze kununua chakula ya ng'ombe. Kwa hivyo hiyo pesa inaingia katika akaunti yao direct, na wale ambao wako katika hiyo program najua kwamba mifugo yao haiko hali mbaya kwa sababu chakula tumenunulia, na hawa tunachukua ni wale the most vulnerable members of the society.
Kwa hivyo mpango huu unafanya vipi kazi? Kwa sababu labda si kila mmoja ambaye ameufahamu ama anajua kuhusu.
Nataka niseme mpango huu, kwa nini tulianzisha hii mpango? Tukiangalia shida ambayo tunapitia kwa sababu ya climate change, baa la njaa sasa ikija inatudhuru sana, na kuanzia mwaka 2000 mpaka 2011 utakuta kwamba serikali kila wakati njaa likitokezea tunatumia zaidi ya bilioni 4 kwa mambo ya kupeleka malisho ya ng'ombe, malisho ya binadamu. Kwa hivyo serikali ikakaa kufikia mwaka wa 2014, serikali ya Jubilee ikaangalia lazima tuje na mpango mwafaka ambaye inaweza ikasaidia hawa wakulima, wafugaji wa ng'ombe hasa. Hiyo inasaidia hivi kwa sababu tunajua kwamba shida ni maji, shida ni chakula ya ng'ombe, shida ni dawa, kwa sababu wakati huo pia ng'ombe zinakuwa wagonjwa. Kwa hivyo serikali ikakuja na mpangilio kupitia na shirika la ILRI ambapo International Livestock Research Institute na usaidizi wa World Bank na serikali, ambapo ILRI inatupatia zile pictures, inafanya mambo, inaangalia satellite alafu inatupatia pictures na inatukalkulatia ile inaita index based. Tuangalie vegetation iko namna gani, inapungua. Kama inapungua inafika sehemu ambayo tunaambia sasa insurance company ambayo sisi tumelipa bima kwamba sasa ni wakati wa kulipa. Ikifika kiwango cha 20 mpaka 45 ambapo vegetation cover imefika 20 to 45, tunawaambia kwamba sasa mlipa hawa wakulima kwa sababu hali ya njaa sasa imetokea katika sehemu hiyo. Na kwa hivyo sisi kama serikali tunachunga mifugo kama katika hizo sehemu mifugo zaidi ya 90,000 livestock ambazo tunazichunga, na hizi livestock ni ambazo from the most vulnerable communities and members of the site. Na total household katika hizi county 8 ambazo tuko Ni household 18,000. Kwa hivyo serikali inachunga manyumba 18,000 kila wakati na inachunga pia mifugo yao.
Ni wapi huko katika taifa zima au kuna maeneo hizi kaunti ambazo tumeorodheshewa
Hizo makaunti ni ambazo umeorodhesha.
hizo 13?
Kwa 13 sisi tunachukua 8 kwa sababu katika ile pesa tuko naye hatujaweza kukava kaunti zote. Lakini mpangilio iko ya kufikia kisha kwamba kaunti zote 14 ambazo zinaathirika kila wakati wa njaa ambapo hawa na insurance. Kwa hivyo
Mbona msibadili kwamba wale ambao wamefaidi sasa tuangalie ni kina nani wameathirika zaidi ndio tuende kule, au mnaangalia vipi jinsi ambavyo mnaamua nani atapewa?
tunakuwa na database, wale tumesha wa register, tunaendelea kuregister wengine na wakati tunaendelea kuongezea pesa. Kwa sasa tulianza na milioni 175, kwa sasa hivi tumefika milioni 300. Kila mwaka wa bajeti yetu tunatenga shilingi milioni 300 tuhakikisha kwamba tumeweka bima kwa hawa wafugaji.
Na hiyo bima inatolewa vipi? Ni mkulima anajisajili mwenyewe au nyinyi ndio mnaenda mnawasajili na mnaangalia nini? Taratibu ni zipi?
Serikali inasajili hawa wafugaji, tunaangalia mifugo, tunachukua kama ni ng'ombe tunachukua ng'ombe moja, na kama hauna ng'ombe tunalinganisha mbuzi 5 ama kondoo 5 kwa ng'ombe moja. Kwa hivyo kama uko na mbuzi tunachukua mbuzi 5, na kama uko na ng'ombe tutachukua ng'ombe 5 kwa kila familia. Kwa hivyo ndio insurance tunawapatia. Tunasema kwamba ikitokezea vile changa imetokezea, isikuja kwamba sasa wewe umekosa chochote kabisa, hata mbuzi hata moja hauna. Tunataka tukusaidie ubaki na mbuzi, ubaki na ng'ombe ambayo unaweza ukaanzisha na maisha yako, kwa sababu vile unavyochukua bima, chochote kitokezea ikurudishe ile sehemu ulikuwa. Sio kwamba kwa sababu ya tuseme ni accident ama nini ama kifo, ikurudishe sehemu. Kama wewe umekuwa kwenda hospitali, you can be treated. Bima ya ng'ombe pia nataka ifanye hivyo, irudishe huyu mfugaji katika ile sehemu anaweza kaanza tena na maisha, kwa sababu najua baa la njaa ni kitu ambayo inatokezea, sio ambapo ni kitu, it's an act of God. And because of the climate change, frequency ya hii baa la njaa imeanza kuongezeka. Zamani ilikuwa baada ya miaka 10, lakini sasa hivi ukiangalia ni baada ya miaka 2. 2017 tulikuwa na baa la njaa, 2019 tumeanza kuona. So kwa hivyo ni jambo ambalo serikali imeona kwamba lazima tuje tusaidie. Jambo lingine nataka niseme, serikali sasa imepanga.
Naomba ushikilie hapo, tukimbie madukani. Kisha tutakaporudi utatueleza na mengi zaidi, na iwapo wale wakulima ambao wanatazama sasa wanaweza pia kujipata kwenye huu mpango au unafanyika vipi. Nakumbuka wakati mmoja tulipomhoji hapa katibu huyu huyu alitueleza kwamba kuna mpango ambao umewekwa wa kuweka hifadhi ya chakula ambacho kinaweza kutumika kwa mifugo nyakati kama hizi. Je, mpango huo ulitibuka au bado upo? Usiende mbali.